Kabwe, baada ya hivyo Ally Kamwe aliandika na kusema kwamba wanapoteseka Simba wao ndo wanafurahi, lakini bado kuna mtu ambaye yupo pale Simba, wao wanaendelea kuwapa taarifa, na maana Yanga wananufaika na mtu ambaye yupo pale Simba. Ni kweli tunaweza tukaamini hiki ambacho Ally Kamwe anakizungumza, ni kwamba ni kweli bado kuna mtu wa Simba, kuna mtu wa Young Africans yupo pale Simba na Yanga wananufaika na huyo mtu
Kawaida ya timu zetu bwana, hawa wasemaji wanaendaga na upepo. Wanataka kwenda na upepo mbaya wa timu pinzani. Nakumbuka kipindi ambapo sakata la Clement Mzize limeshika kasi, eh?
Eh.
Ahmed Ally alitoka kaandika andiko, si ndio? Ambalo kiuhalisia watu wengi walichukua na nini. Ally Kamwe anapita na upepo mbaya ambao anaupitia Simba. Yes, nakubaliana naye 100%, niwaambie ukweli kabisa.
Kwamba
Ndani ya Simba na Yanga huwa kuna majasusi ambao wanatoa taarifa za huku wanapeleka huku. Hiyo ipo wazi, kwa sababu sio viongozi wote wanaofanya kazi kwenye taasisi za Simba na Yanga wote wanashabikia Simba Sports Club au Young Africans. Huo ndio ukweli.
Sahihi.
Kuna baadhi ya watu hapa nikikutajia sema kwa sababu tuna ngoja tufiche, kuna vitu vingine huwezi kuamini wapo kwenye hizi taasisi. Wengine ni wa upande wa pili. Si mna vizuri, eh?
Sahihi.
Lakini tunaamua kufanya nini? Tunaamua kuminya. Kwa hizo taarifa za kijasusi huwa zinatoka sana kutoka huku kwenda huku. Yaani hilo mimi sikatai kabisa, 100 yuko sahihi 100%, yuko sahihi kabisa kwamba kuna taarifa wanazinyaka kutoka huku, na hata wao pia kuna taarifa zinatoka zinakwenda wapi? Zinakwenda huku.
Inaonekana kwa hivi sasa Yanga ndo wananufaika.
Ya kwa kipindi hichi Young Africans wanafanya vizuri, wananufaika kwa kiasi kikubwa sana.
Wananufaika kwa
Tena wananufaika big time. Yaani Young Africans wananufaika, wananufaika, wananufaika tena kwa sababu kwanza Young Africans wanafanya vizuri. Pili, Simba vitu vyao vikiliki, alafu vikija kuwa kweli baadaye wanakuja kuingia kwenye matatizo. Kwa mfano, issue ya Fadlu Davids, hamna siku ambayo nilichezea matusi mimi kama niliposema Fadlu Davids anaondoka Simba. Nilikuwa miongoni mwa watu wachache ambao nilitoa hii exclusive ya kwamba bwana Fadlu Davids anaondoka Simba na kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Baadaye kaka yangu Ibrahim Masudi Maestro naye akaja akapigilia msumari. Wakaja wengine wengine tena wakaja wakaweka pale. Sio vizuri. Huyu mtu anaondoka Simba, watu walitutukana sana, lakini jana imedhihirika hivyo. Sasa umeona hizi issues zikiwa zinaliki hivi, kuanzia uongozi mpaka kupitia Ahmed Ally wanasema kwamba Simba labda inahujumiwa. Kitu pekee ambacho mimi nilikuwa nafikiria kingekuwa ni sahihi sana kwao, hawakupaswa kusema kwamba Simba inahujumiwa, walipaswa kutoka na taarifa rasmi. Yani huu uvumi uvumi sasa hivi ndio nimeona Young Africans wanafanya hivyo. Ukitokea uvumi uvumi ukimuuliza Ally Kamwe anathibitisha ni kweli, ili kuondoa nini? Kuondoa hizo sintofahamu. Lakini Simba wamekuwa wanaficha kufikiria. Siku ile nakumbuka nyinyi waandishi wa habari mlienda mpaka airport mkamuuliza Magori na Ahmed Ally, akasemaje?
Ahmed Ally.
Si alikataa?
Kasema Fadlu yupo likizo.
Jamani, si alikataa? Lakini end of the day imekuja kutoka taarifa ya kwamba Simba Sports Club wameachana nani na Fadlu Davids. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya wana Simba watuone sisi wabaya, na mwisho wa siku wakina Ally Kamwe sasa ndio wanapita na upepo huo mbaya kutengeneza tension na wao kujinufaisha zaidi hasa kwenye wenyewe wa kimitandao na kuendelea kuwapanikisha mashabiki wa Simba.
Chukie.
Mwisho wa siku sasa hao mashabiki wa Simba wakipaniki wanaenda kuitia pressure club.
Na umeona baada ya jana kuposti kumtambulisha Morocco, nimesoma comment ni kama mashabiki wa Simba wamechukia sana.
Nuru
Wamesukia kwa sababu wanaona uongozi wao unaenda katika misingi ambayo sio sahihi. Mimi nawaelewa mashabiki wa Simba. Obviously mimi nawaelewa, honestly speaking. Wameona viongozi wao wanaenda, kwa sababu tunazungumza mimi na hapa, Hemed Morocco ni kocha wa Deiwaka. Alikuwa kwenye mpango ya Simba.
hakuwepo.
Nani alitegemea kwamba Hemed Morocco anaweza kaja kuwa kocha wa Simba kwenye mechi ya Gaborone United? Imetokea ghafla. Sasa hivi dunia sasa hivi tuliokuwa nayo, mashabiki wengi wanajua mpira guys. Haki ya Mungu na kuhakikishia, sio masiara, wanajua mpira. Kwa wanafahamu kabisa misingi ya mpira inataka hivi. Alafu wanaiona Simba inaenda against na misingi ya nini? Ya mpira wa miguu. Wataacha kukasirika. Alafu kibaya zaidi, wanafahamu uwezo wa kocha Hemed Morocco. Kingine ambacho nawaelewa mashabiki wa Simba, hawaamini kama Hemed Morocco ni mtu sahihi wa kuisimamia Simba kwa sababu wanaamini ni kocha wa kawaida. Huo ndio ukweli. Yaani watu wakubali wakatae, wanaamini ni kocha wa kawaida Hemed Morocco. Ndio maana mashabiki wa Simba wamemind, wamekasirika, lakini vile vile wanaona kabisa klabu yao inaenda against na misingi ya mpira wa miguu. Mnaendaje kumchukua kocha ambaye mnaendaje kumkodisha kocha? Nyinyi hamna watu wa ufundi sahihi ambao wanaweza kusimamia misingi mizuri ya mpira wa miguu. Obviously vilabu vyetu vinapaswa vibadilike, waache kuishi kwenye uzamani.
Mpira wa kisasa unahitaji ma technical director. Yes, hakuna sijui uongozi sijui nini, labda kwetu sisi ni ngumu. Sio ngumu, hatujaamua. Tukiamua tunaweza, lakini kwa sababu kuna ubabaishaji mwingi mpaka leo transformation hazijaisha. Kuna mambo mengi ya Kiswahili yanafanyika kwenye hivi vilabu, cha maana hakuna. Mwisho wa siku nafikiri itakuwaje. Kwa hiyo obvious kwangu mimi nafikiri mashabiki wa Simba Sports Club kama kukasirika wana hoja. Lazima wakasirike kwa sababu wanaamini kocha waliomchukua ni kwa sababu ya dei wake. Yaani mechi moja tu alafu hayupo. Hata wachezaji wenyewe unafikiri hiyo morali itakuwepo?
Ha? Unaona morale ya wachezaji kishuka?
Wanaona huko kocha mwenyewe wa kawaida, yani wachezaji inabidi wacheze tu kwa sababu ndio hivyo.
Kocha wa timu ya taifa lakini Kabwe.
Kocha wa?
Timu ya taifa.
Sio kocha wa Simba. Yaani yule kachukuliwa mara moja tu. Hivi unajua wachezaji Simba, unajua ina wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi sana. Wana ego. Kumfundisha mchezaji kama Jonathan Sowah afu kadhibiti ile nidhamu yake is not easy. Kumfundisha mchezaji kama Mpanzu Kibisawala, anajua kabisa mimi ni star, si mmoja kwa bosi. Unajua Mpanzu anaongea moja kwa moja na tajiri. It's not easy. Nakwambia ukweli. Atacheza kwa sababu ya mapenzi ya wanasimba, wanampenda wanasimba, atacheza kwa sababu ya kuisaidia Simba Sports Club. Lakini huwezi kuniambia kwamba kwa sababu kaenda Hemed Morocco ataenda as a professional atafanya hivyo ambavyo inatakiwa kufanya. Lakini kiuhalisia kuna eneo ambalo Simba lazima wakubali hapa wamekengeuka. Sijui vizuri. Walipaswa kuwa na watu wa ufundi sahihi ambao wana uwezo wa kwenda kureplace ile nafasi na sio kwenda kuchukua kocha kutoka timu ya taifa. Lakini kwa mazingira yetu, kama ninavyokuambia, kwa mazingira yetu na mpira wetu ni sawa, ni sahihi. Walikuwa hawana jinsi, watafanyeje? Ndio maana wameenda kuchukua kocha wa Deiwaka, mwisho wa siku maisha mengine yaendelee.
Kabwe mnyama anahama KMC, anarudi Benjamin Mkapa ambapo mabingwa watetezi wapo.
Nilipoiona ile taarifa ya mnyama Simba Sports Club kwenda Benjamin Mkapa, nikakumbuka issue za ulozi. Yani Simba na Yanga ni walozi, ni walozi sana kiukweli.
Umefuatana sasa.
Ni walozi sana. Yaani nikakumbuka issue za ulozi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Simba uwanja wake alikuwa anatumia KMC. Si ndio?
Ndio.
Young Africans aliondoka na Chamazi
Chamazi.
KMC alitoka Chamazi.
akamfuata Simba KMC. Si unakumbuka?
Ni sahihi.
Simba akataka kuhama lakini akasema hapana, hapa sihami, ngoja tupigane hapa hapa misumari. Bora vizuri eh? Atakayeshinda na ashinde. Wakang'ang'ana pale. Sasa Simba walipoona Young Africans ameomba uwanja wa Benjamin Mkapa autumie, alafu yeye atumie KMC. Alafu Simba huo uwanja ndo anautumia kimataifa. Akasema hapa kinaweza kikazikwa kichwa cha mtu hapa, alafu mimi kila nikija hapa nikawa napigika.
Kabwe.
Sababu za Simba kuhama KMC na kwenda Benjamin Mkapa ni kwa sababu Simba na Yanga ni walozi, wanaogopana.
Turudie tena hii kauli kwamba
Sababu za Simba kutoka KMC na kwenda Benjamin Mkapa
Ni sababu
ni kwa sababu Simba na Yanga ni walozi, wanaogopana. Nani ambaye anaweza kauloga ule uwanja vizuri?
Mechi za kimataifa.
Simba anacheza pale na Gaborone, unaweza kusema mpira uendi. Mambo hayaendi.
Kwa mnyama kashtuka mapema.
Akaona wewe usinitania hapana.
ya nini mimi?
Kwa sababu niambie, kuna sababu za msingi za Simba kuhama KMC na kwenda Benjamin Mkapa.
Hatujaweka sababu pale.
Mashabiki
Au labda wingi wa
Mashabiki gani?
wanalalamika, mashabiki wa
mashabiki
Kwamba
Simba, uwanja ule mdogo, gharama kubwa.
wakati tulikuwa tunaangalia kuna baadhi ya mechi hapa, tulikuwa tunaangalia hapa, tunaangalia baadhi ya mechi hapa, mechi hizi za ligi kuu.
uwanja ujae.
Hata mashabiki 2000 hawafiki.
Na watu walikuwa washazoea KMC hapa Kabwe.
Ni karibu usafiri hapo ni karibu tuonge KMC ni karibu hapo na mabasi yote unayapata hapo.
Hapa town hapa. Sahihi.
Kama ukupata hapo unaenda kupata hapo Makumbusho. Ni mbali hapo Makumbusho.
Hapo center kaka.
Tofauti na Temeke, mara kadhaa tumekuwa tukisikia watu wanalalamika wanakabwa. Uongo kwa tena mechi saa 1, mechi zinaisha saa 3 usiku, watu wanapigwa pini. Uongo kweli? Guys, kilichoondoa Simba na Yanga KMC ni kwa sababu wanarogana sana. Na kilichomfanya Simba amfuate Young Africans Benjamin Mkapa ni kwa sababu anaogopa kurogwa na kutokufanya vizuri, kwa sababu lazima tukubali vilabu vyetu hivi vinaamini ushirikina kuliko kitu chochote, na ndio maana hata mechi ya dabi sababu za kutokuchezwa siku ile ilikuwa ni masuala ya kishirikina.
Kabwe, kwa leo shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu Singano.
Asante sana.
Nashukuru.